Leo nataka nikufundishe extension hii nzuri ambayo unaweza ukakata sehemu yoyote ukaweka wei sehemu yoyote. Sasa kwanza, mara nyingi huwa nawaambia ukijua kusuka nywele ya mkono ni rahisi sana kujua kusuka vitu vingi. Kwa mfano hapa, ukijua tu kusuka nywele ya mkono kawaida, mistari tu ya kawaida, unaweza kufanya extension hii nzuri na ukajiingizia kipato. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Mwanzo kabisa nimekata nywele ya mteja nimeiacha, alafu katikati nitakwenda kukata nywele nyingine ya mteja mstari mdogo, na mstari wangu mimi haujafika mwisho. Ukiangalia kushoto kwenye sikio bado nywele ipo, kulia kwenye sikio bado nywele ipo. Acha vinywele kidogo tu kwa sababu nataka mteja wangu awe na uwezo wa kubana vyovyote vile. Mtu akiangalia aweze kujua kwamba hii ni nywele ya mteja, asione ile weaving yetu katikati iko wapi. Tunaelewana? Kwa hiyo tutasuka mistari kama hivi. Kwa hiyo tutakuwa tunakata nywele ya mteja tunaiacha, tunasuka mstari, tunakata tena nywele ya mteja tunaiacha, tunasuka mistari. Kwa hiyo mteja atapasua sehemu yoyote. Katikati nitakutanisha kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Naomba usiwe na haraka sana kwa sababu video yangu ya leo ni ndefu kidogo. Nataka nikupe kitu au nikufundishe hii extension kwa details kabisa. Yaani ukiondoka hapa unakuwa umeshamaliza, yani kesi inakuwa imeshakamilika. Sasa kama ulikuwa unaona mbona hapa sielewi, kuna kitu sijaona, na. Yes, mara nyingi nipo kwa ajili yako. Sawa, kwa hiyo nitasuka kama hivi. Sasa nitaenda tena kukata nywele ya mteja. Hii hapa nimeiacha, nitasuka nyingine. Naomba nikukumbushe, kwa wewe ambaye umeshafanya extension yako kama hivi, unahitaji kutuma feedback kwenye magrupu yetu, ni bure kabisa. Hakikisha tayari umekwisha ingia pale YouTube, umesubscribe channel yetu ya Farida Othman, na unaokuwa na uwezo wa kunitumia feedback, either ni kwenye WhatsApp au ni kujiunga kwenye magrupu yetu. Nitumie tu screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Tunaelewana? Sawa sawa. Kwa baada ya kukata kote, nitaenda kumalizia upande wa mbele, na mbele pia nitaacha nywele nyingine hii ambayo unaiona hapa. Sawa, kwa hiyo umeona nywele ya mteja nikichana hivi, nina uwezo wa kuifunika na bado ikaonekana kwamba mteja wangu hajasuka chochote katikati. Ndio maana nimekata mistari nikasuka, nimekata nikasuka. Nywele zake bado zipo nyingi vile vile. Nikienda kushonea weaving yangu katikati pale hakuna ambacho kitaharibika kabisa. Tunaelewana? Sawa sawa. Kwa wewe ambao unahitaji kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, ni tunakufundisha kusuka nywele aina zote. Tunafundisha mambo yote ya saluni kwa ujumla. Ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama hujui kabisa, huna idea yoyote, njoo darasani kwetu, tutakufundisha na wala hutojutia muda wako. Twende kwenye upande wa weaving yetu. Sasa hii hapa. Kwa hiyo nitakachofanya, ile mistari sasa ambayo nimeisuka nitakuwa nashonea hapa. Lakini ukiangalia ile nywele ya mteja wangu ambayo niliisuka kwenye mikia kule sijaimalizia. Kwa hiyo nikishashonea hapa vizuri, ile mikia nitakuwa naifumua kuifunika tena hii weaving ambayo mimi nimeishonea hapa. Sawa sawa. Tunaelewana? Tunaelewana wapenzi? Kama una swali niandikie kwenye comment. Unahitaji kujiunga na chuo, njoo darasani kwetu, tutakufundisha vizuri sana. Tuna wadogo zetu mmemaliza form 6, mmemaliza la 7, mmemaliza form 4, mpo nyumbani, njoo jipatie ujuzi wako. Kuna wale ambao ni mama tu wa nyumbani, upo huna kazi yoyote unayofanya, njoo tukufundishe kusuka, njoo tukufundishe urembo. Una uwezo wa kusuka hata ukiwa kibarazani kwako, vyote vinawezekana. Tunaelewana? Kwa hiyo nitakuwa nashonea alafu nitakata. Kwa nini nakata? Nakata kwa sababu sitaki nywele yangu mimi ijae jae. Sitaki nywele, sijui nitumie Kiswahili gani, sitaki nywele ivimbe, itune. Nataka nywele yangu ionekane very natural kabisa. Tunaelewana? Kwa hiyo nitakuwa nashonea kama hivi. Zingatia, ukipata sindano kubwa hizi ni nzuri sana kwa sababu kwanza inakuwa upo comfortable, alafu sio rahisi kukosea. Yani hivyo. Kwa kama utapata sindano hizi kubwa ni vizuri zaidi, lakini kama utakosa tumia hata ile sindano ndogo. Uzi nilotumia hapa nimetumia uzi wa kawaida tu, ule ambao tunatumia kwenye kufuma vitambaa, vyote pia vinawezekana. Kwa hiyo nitaendelea kushonea weaving yangu kama hivi. Nilisema video yangu ya leo bwana itakuwa ni ndefu kidogo kwa sababu nilitaka nikupe nikuelekeze. Sasa sitaki usome kwa Farida Othman alafu unaondoka unaona kuna kitu nimemiss. Hapana, that hiyo sio nia yangu mimi. Nataka ukisoma kwangu Ukiangalia video yangu ya dakika 3, dakika 5 au hata dakika 10, ukiondoka hapo unaenda kufanya kazi, yani no bla bla tena, no stress. Sawa sawa. Umeona nilichokifanya? Kwa hiyo nitashona kama hivi alafu nitananilia. Endelea, sawa. Kwa hiyo tunaendelea kushonea weaving yetu. Lakini kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, niandikie kwenye comment. Unapoenda kuchagua nywele ya kumshonea mteja extension, kwanza kabisa zingatia nywele ambayo inaendana na rangi ya nywele ya mteja wako. Usichukue, kuna nywele nyingine unaweza ukapata nywele kweli nzuri, lakini pale tu unapoileta kichwani haiendani na nywele ya mteja wako. Kwa hiyo zingatia hilo au unapoenda kuichagua nywele ya mteja wako. Wale ambao ni wateja, karibuni sana, tunafanya extension aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya makeup. Lakini pia kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni sana sana chuoni kwetu. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao sasa mpo hapa hapa Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda na kurudi. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika skrini yako. Sasa nikishashonea kama hivi, nakata mstari wangu, naifunika ile nywele ya mteja wangu, naenda tena kushonea ule mstari ambao upo niliusuka huku katikati hivi. Sawa, tunaelewana? Kwenye upande wa kupasi ili nywele yako iweze kumechi kabisa na weaving yako, una uwezo wa kupasi, lakini tumia moto ambao ni upo chini. Yaani usiende ukachukua nywele ya mteja ukaipasi na moto ambao ni mkali, mwisho wa siku ukaiharibu nywele ya mteja wako. Tumia low heat, taratibu tu vizuri, sawa. Na una uwezo wa kupasi weaving yako in case kama inapasika, lakini kama haipasiki achana nayo, kwa sababu kama haishiki, haitaki kupasika, ukienda kuipasi utaiunguza. Tunaelewana? Nilikwambia ile mistari ambayo nimeunganisha katikati nitaifumua. Umeona ndio huu ambao mmoja wapo nimeufumua hapa. Kwa wewe utafanya hivi vyote kwa nywele zako zote, mistari ambayo yote umeisuka. Tunaelewana? Yes. Kwa hiyo nikusisitize kufanya mazoezi, lakini pia nikusisitize kama bado huja subscribe channel yetu ya Farida Othman pale YouTube, utakosa vitu vingi sana. And finally, nilikwenda nikabana style za tofauti tofauti kama hivi ambavyo unaona, na mteja wangu alipendeza sana sana sana. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, njoo darasani, hiki ni chuo, tupo kwa ajili ya kukufundisha. Tunaelewa nani? Sisi jukumu letu ni kukufundisha wewe, tunaingia kazini kwa ajili ya kukufundisha wewe. Yani hivyo, njoo darasani kwetu, tutakufundisha, hutopoteza muda wako. Sawa sawa. Final yake ilikuwa ni kama hii, lakini nataka kwenye next video niende nikakuonyeshe style za tofauti tofauti ambazo utakuwa na uwezo wa kubana extension. Simple makeup kama hii tunafanya pia kwa shilingi 25,000, lakini pia niseme asante kwa wewe ambaye umeendelea kujifunza nasi, na mimi ni Farida Othman, kwaherini. Bye bye.